Ninawaambia wasijaribu. Lazima upite uangalie, je, watu wako sawa sawa?
Unaambiwa fanya fujo uone,
Kama kuna shida tunatatua, tunaendelea.
gusa unate. Jeshi la polisi mkoani Kigoma ambalo sasa hivi limeweza kuandaa doria, tunaelekea kufunga mwaka wa 2024 na kuanza upya mwaka wa 2025. Huu ni mwaka mpya ambapo kuna mikesha mbalimbali ambayo huwa yanafanyika kila siku, na kubwa ambalo linafanyika nyuma yangu ni doria ya maaskari wa jeshi la polisi mkoani Kigoma ambao sasa hivi wanapita mtaani kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Nani atakayefanya fujo kwenye mkesha huu? Nani ambaye atafanya fujo kuelekea sikukuu hii ya mwisho wa mwaka 2024 na kuupokea mwaka wa 2025? Kama unavyoona ni makamanda ambao wamejiweka sawa sawa. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kigoma Philemon Makungu ameweza kuzungumza na Ayo TV kuelekea mkesha wa sikukuu wa mwaka mpya, lakini wamevyojipanga, namna ambavyo wamejipanga jeshi la polisi kuelekea sikukuu hizi za mwisho wa mwaka na mkesha, kama unavyoona hivi ndivyo ilivyokuwa. Lakini kubwa zaidi, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kigoma Philemon Makungu ameweza kuwahakikishia Watanzania na wakazi wa Kigoma kuhusiana na usalama siku ya mkesha na kuisherehekea kwa amani. Ni hayo tu ambayo yamejiri hapa mkoani Kigoma. Unaambiwa fanya fujo uone, gusa unate. Ni jeshi la polisi mkoani Kigoma kiukakamavu. Tazama jeshi la polisi lilivyopiga mguu kwa mguu kujiweka sawa msimu huu wa sikukuu tukiisherehekea mwaka wa 2025 hapo kesho.
Ni mambo tu ya kawaida kwamba tuko kwenye majukumu yetu kwa ajili ya hizi sikukuu za kuaga mwaka mpya, mwaka unaokwisha 2024 na kuukaribisha mwaka mpya. Sisi upande wa polisi tunaimarisha doria. Kwa hiyo kama unavyoona hivi tuko kwenye doria tu maeneo mbalimbali ili kuhakikishia wananchi wetu kwamba kutakuwa na usalama na amani, washerehekee kwa amani. Ninalowaomba tu wananchi ni kufuata sheria, kwa sababu tukisherehekea kwa kufuata sheria inavyotaka, nafikiri hatutaweza kuumizana na tujaliane. Ukiona mwenzako amepata shida kidogo, hakikisha kwamba humsababishii akawa na shida zaidi. Kwa hiyo ndio wito wangu, lakini mimi na hakika kwamba hizi sikukuu za mwisho wa mwaka hizi zitaenda vizuri. Ombi langu kama nilivyosema, wananchi wafuate sheria basi. Sisi tuko kikazi zaidi.
Kuna matukio ambayo yametokea pengine Krismasi, mlivyokuwa kwenye doria zenu za kawaida, matukio makubwa zaidi.
Amna, tumepita vizuri na tunashukuru Mungu na tulikuwa sawa sawa, na nawashukuru wananchi kwa kweli, wamesherehekea vizuri, wamefuata maelekezo tuliyowapa, wametii sheria bila shuruti. Kwa kweli hatukupata matukio makubwa kama tulivyokuwa, hapana. Na nyinyi nafikiri ni mashahidi. Hali ya usalama kwa mkoa wa Kigoma kwa kweli imeendelea kuwa nzuri. Tulikuwa na shida tu ya lambalamba na kamchape, lakini nayo tulimcontain tukamaliza. Sasa hivi tunaenda vizuri na tuna ushirikiano mzuri na wananchi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Sisi ni kazi yetu. Kwa hiyo ni majukumu yetu, lazima tupite tuangalie. Hata kwenye kila kitu kuna liheso, kuna nini, kuna nini, lazima upite uangalie. Je, watu wako sawa sawa? Kama kuna shida tunatatua, tunaendelea.
Kwa wale ambao wataleta fujo siku ya kesho, kuna mikesha pia ya kuelekea mwaka mpya. Nyie kama jeshi la polisi mnasemaje, pengine kitu gani ambacho kitawapata?
Kwanza ninawaambia wasijaribu, lakini sheria itachukua mkondo wake, kwa sababu kitendo utakachokifanya kinyume cha sheria tutakushughulikia kwa mujibu wa sheria. Tunawaomba wasifanye hivyo kwa sababu itakuwa madhara kwao, kwa sababu inatakiwa uendeshe kwa mujibu wa sheria inavyotaka. Kama mwendo anakuambia nenda 20 kwa saa, nenda 20, hakuna haja ya kuendesha pikipiki. Mwisho utaendesha vibaya, utapata ajali, hasara inakuwa kwako na kwa nchi. Kwa hiyo nawaomba wafate nini? Wafate utaratibu, wafate sheria za usalama barabarani ili tuvuke vizuri kama tulivyovuka wakati wa Krismasi.
Kwa hiyo hichi kinachofanyika ni nini? Ni kupita tu mtaani ama kuna ukaguzi maalum ambao utakuwa unafanyika?
Tunaenda kufanya doria. Tuko kwenye doria. Kule kwenye fukwe pamoja na sisi polisi, lakini kuna wamiliki wa fukwe. Tumeshawaweka vizuri walinzi kuhakikisha kwamba wanawaelekeza watu wanaenda kwenye fukwe namna gani washiriki wafurahie kwenye hizo fukwe. Hatutaki mtu azame, hatutaki mtu apate madhara. Kutakuwa na walinzi kule wapo, na sisi wenyewe polisi tutakuwepo. Kwa hiyo tutaenda vizuri. Nina imani tutaenda vizuri. Watu wamepewa vibali, watakwenda kulingana na vibali vyao.
Mimi naitwa Ali Dreams TZA, nyuma ya kamera ni director wangu anaitwa Oju Blandi, na hii ni Ayo TV kutokea Kigoma.